Habari yako, nimewaleteni comment ya huyu mdau ambaye alicomment katika peji yangu, anasema kwamba hawezi kuwa mzalendo kwa sababu viongozi sio wazalendo. Kuna haja ya kufunguana akili katika hili. Mimi ninaitwa Robin Rachel. Mnatakiwa mtambue kwamba wewe kwa mfano kama unaona viongozi sio wazalendo au huipendi serikali au hupendi chama, mnatakiwa mtofautishe serikali na chama pamoja na ardhi ya babu zako. Tanzania sio chama, Tanzania sio CCM wala sio Chadema. Tanzania sio serikali na Tanzania sio viongozi. Tanzania ni ardhi ya babu zako. Tanzania ni wewe na mimi. Tanzania ni maliasili na kila kitu kilichopo, yani mlima Kilimanjaro, madini, nishati, hiyo ndo Tanzania. Tanzania ni lugha na tamaduni zetu. Tanzania ni makabila yetu. Hiyo ndo Tanzania. Sasa unaposema kwamba huwezi kuwa mzalendo katika taifa la babu zako, maana yake eti kisa tu kwamba kuna viongozi wazembe, maana yake ni kwamba wewe hujielewi, kutokana na kwamba unachukiaje ardhi za babu zako na historia yenu. Kila kabila hapa lina historia yao. Wahaya wanajivunia, wana akili, wanapoingia darasani wana akili, wanajivunia tamaduni zao. Kuna Wachaga wanajivunia, wana akili ya biashara, hata wasiposoma lakini wanajielewa kwenye biashara. Wakinga wanajivunia, wana akili za biashara. Hiyo ndo Tanzania. Sasa usipoweza kujivunia mambo kama hayo, ukawa mzalendo wa vitu kama hivyo, kuipambania nchi yako ili historia kama hiyo isije kuharibiwa na watu au isije kupotezwa na watu, ina maana wewe sina maana huna akili. Yaani wewe viongozi wazembe kule, au una chuki ya serikali au chuki ya chama, inakufanya unachukia asili yako na ardhi ya babu zako. Ndio maana Tanzania unakuta kuna nguvu kazi kubwa, lakini watu wengi hawapati maendeleo kwa sababu ya akili kama hizi. Unapokuwa mzalendo, kupata maendeleo ni rahisi. Usipokuwa mzalendo, kupata maendeleo ni kazi sana. Maendeleo ya taifa huwa yanaletwa kwa ushirikiano wa wananchi pamoja na serikali. Mkitegemea kundi moja la watu, yani kwamba serikali peke yake ndio ikuletee maendeleo. Serikali ina uwezo wa kukutengenezea miundombinu, huduma bora za kijamii, lakini haiji kukuwekea hela mfukoni. Kuweka hela mfukoni na kujenga nyumba yako wewe ya kuishi na vitu vingine vyote, uwe unaishi maisha mazuri, ni wewe mwenyewe na ubunifu wako. Lakini kama huna uzalendo, utakuwaje na ubunifu? Ili upate ubunifu, lazima uwe mzalendo. Ndio maana Wachaga wanafanikiwa kwa sababu kwanza kabisa wanajivunia kwamba sisi ni Wachaga, lazima tuwe juu. Kile kitendo tu cha kuwa na uzalendo wa asili yao kinawafanya wao wanapambana ili wawe juu. Wakikutana katika miji mbalimbali, wakiona wao ndio wanaongoza kwa biashara katika hiyo miji, wanafurahia kwamba Wachaga tunaongoza pale, sisi ndio tuna maduka mengi. Wanapata hiyo motisha kwa sababu ya uzalendo. Uzalendo unaokupa wewe motisha ya kuweza kufanikiwa. Unaangalia viongozi sijui wazembe. Viongozi wazembe wako katika mataifa yote duniani, kwa sababu mataifa yote duniani yanaongozwa na binadamu, hayaongozwi na malaika. Na viongozi pamoja na vyama, hakunaga chama kinachopendwa na watu wake wote, wala hakunaga serikali inayopendwa na watu wake wote. Hakuna kiongozi pia anayependwa na watu wake wote. Kwa hiyo kuna kundi lazima litachukia, kuna kundi litampenda. Yesu na Mtume Muhammad, kuna wengine waliwachukia mpaka walikuwa wanawapiga. Kwa hiyo hii ni kawaida, hakunaga anayekubalika na watu wote. Sasa wewe kuchukia viongozi wako au kuwaona wazembe, kuna yani, kwa nini ikufanye uchukie ardhi ya babu zako? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Tunasifia taifa kama Iran kuweza kupambana na Marekani. Iran wale wananchi wako milioni 90, wana vikwazo vya kiuchumi. Kiongozi wao mkuu ni kiongozi wa dini, alikuwa Ayatollah Ali Khamenei. Pamoja na kwamba wananchi wengi ni Waislamu, dhehebu moja, lakini wapo walikuwa wanamchukia kiongozi wao wa dini Ali Khamenei, na walikuwa wanaandamana wanampinga. Hapo ndo utajua kwamba hakunaga anayependwa na wote na hakuna anayechukiwa na wote. Wapo waliomchukia na wapo waliompenda, hata kama alikuwa ni kiongozi wao wa dini, na wapo waliokataa sera zake. Kwa hiyo hii ni kawaida. Lakini je, iliwafanya Wairani waache kuwa wazalendo? Hapana. Wairani waliendelea kuwa wazalendo, na hata Marekani alipoanzisha vita walisimama wakasema, sisi tutapigania taifa letu hata kama kuna sera za Khamenei hatuzitaki. Walipigania taifa lao mpaka leo Marekani kaamua kukaa nao kwenye meza ya mazungumzo. Viongozi wa Iran wameuliwa, lakini bado Iran inapambana kuendelea kupambania taifa lao. Kwa nini? Kwa sababu vijana wa Iran ni wazalendo kweli kweli. Hata kama wanachukia baadhi ya sera za serikali yao, lakini haiwafanyi kuacha kuwa wazalendo, kutengeneza drones na makombora ya kuweza kulinda ardhi ya babu zao pindi ambapo Marekani na Israel wataanzisha nao vita. Haiwafanyi wao waache kujipambania kuwa wazalendo, Kushindana kubuni teknolojia za kijeshi ili na wenyewe waongoze duniani kwa kuwa superpower wa kijeshi kama Warusi na Wachina. Hiyo ndio motisha ambayo mtu anaipata akiwa mzalendo. Usipokuwa mzalendo wa taifa lako, wa ardhi yako, utapata wapi motisha ya kupata wewe maendeleo yako wewe mwenyewe? Mimi ni mwanahabari, ninapata motisha kwamba lazima na mimi niwe mwanahabari kutoka Tanzania nitakaoonekana huko kwenye majukwaa ya kimataifa. Sasa kama nitakuwa sina uzalendo wa ardhi ya babu zangu, nitakuwa napata wapi motisha ya kupambana? Ninapambana ili nije nionekane kwamba Mtanzania na mimi niko kimataifa huko katika mambo ya habari. Ndio hicho ninachopambania. Umeona? Tunao wafanyabiashara wakubwa wakina Mo Dewji wanapambana, wakina Bakhresa wanapeperusha bendera kwamba wanapambana ili na wenyewe waonekane kwamba Watanzania na wenyewe wameongoza katika orodha ya matajiri Afrika. Umeona? Bila kuwa na msukumo wa uzalendo unapata wapi huo ubunifu wa kupambana? Vijana wa China wako wengi kama utitiri. Serikali yao ina mapungufu. Serikali zao za mitaa zina rushwa zilizokithiri, rushwa za mambo ya ujenzi, na kuna madeni kweli kweli. Serikali zao za mitaa zina madeni mengi kuliko deni letu sisi la taifa, linaingia hata mara 100 kwa madeni yao. Lakini hiyo haiwafanyi vijana wa China waache kuwa wazalendo. Ardhi yao inakuja kwanza, wanaipenda kwanza ardhi yao, tamaduni zao, lugha yao, chakula chao, asili yao. Kwa hiyo wanapambana ili China ionekane iko juu duniani, ili isije ikapitwa na Marekani na washirika wake. Warusi wana rushwa nzito, ni moja ya nchi ambayo inaongozwa kwa rushwa barani Ulaya. Serikali ya Urusi inashutumiwa kwamba marafiki za Putin ndo wamejaa pale na watoto wao. Lakini je, imewafanya Warusi kuacha kuwa wazalendo? Hapana. Wapalestina, serikali yao inashutumiwa kwa rushwa nzito. Wakina Mahmoud Abbas na watoto wake wanashutumiwa kwa rushwa nzito. Lakini je, hiyo imewafanya Wapalestina waache kuwa na uzalendo kupambania ardhi yao dhidi ya Israel? Kwa hiyo uzalendo haumaanishi kwamba, yani Tanzania ni Tanzania. Tanzania sio CCM wala Chadema. Tanzania sio kiongozi fulani wala kiongozi fulani. Tanzania ni ardhi na kila kilichopo ndani ya hiyo ardhi. Ukitoka Tanzania katika ardhi ya babu zako ukakimbilia kwenda kuwa mkimbizi katika ardhi nyingine, na kwenyewe utakuta matatizo vile vile. Ukakimbilia Marekani, unakuta Marekani mfumo wa serikali yao tu umeruhusu rushwa, imekuwa halali, inaitwa lobbying. Kutokana na hilo, wafanyabiashara ndo wanaiongoza ile serikali. Matokeo yake pato kubwa linakusanywa, haliwasaidii nyie hata kwenda kujitibu mkiumwa, linaenda kuisaidia Israeli. Umenielewa? Kwa maana hiyo mnatakiwa mjue mapungufu katika mataifa yote yapo, viongozi wenye mapungufu wapo, mifumo mibaya katika serikali zote ipo, mpaka serikali hiyo ya Marekani inayofanyia kazi wafanyabiashara. Lakini hiyo haiwezi kukufanya wewe ukachukia taifa lako. Kwa hiyo usipokuwa mzalendo huwezi kupata mafanikio, kwa sababu huwezi kuwa na motisha. Wakina Diamond wale wanashindana, wakina Davido wanashindana kule Nigeria ili Nigeria ndio ionekane iko juu kimziki. Huku Diamond naye Alikiba wanashindana ili Tanzania iwe juu kimziki kuliko Kenya. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Huwezi kupata mafanikio kama wewe sio mzalendo. Mwisho wa siku utabaki kuanza kulaumu viongozi na kuona ni wazembe. Hakuna, ukizaa watoto wako mwenyewe tu lazima kuna wengine watatoka wazembe. Mimi naitwa Robin Rachel na hii ni Robin Tanzania Global.